Yes, exclusive interview na msanii wa Baba Diamond. Kama ulikuwa ufahamu kwamba Baba Diamond bwana ana msanii wake ambaye tunafanya naye exclusive leo. Nikumbushe tu kuingia YouTube pale kuna button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe. Ukigusa hii itakuwa poa sana. Na kwaje mzee?
Fresh ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hassan Ali, jina la music ndo Gumbo, natoka mjini.
Tunafahamu kwamba uko chini ya lebo ya Baba Diamond. Kwa mara ya kwanza unakutana naye, ni nyimbo gani ambayo ulimsikilizisha na akaamua kukusimamia?
Ya kwanza kabisa nilipokutana naye nimeamua kumsikilizisha ngoma yangu moja inaitwa Sweet. Yeah, hiyo nyimbo nilifanya kati nipo chini ya Mwana Gangster. Yeah, nimsikilizisha mzee akaelewa, basi akaona kule nitakusapoti hapa na pale ninapopaweza. Mpaka sasa akaweza kunisapoti, tumeweza kufanya nyimbo hii Charanga, ambao kwamba ukizungumzia nyimbo bora, sasa hivi Charanga nyimbo bora kushinda nyimbo yoyote. Nimefanya nyimbo kweli imekwenda, namshukuru mzee.
Mara ya kwanza unakutana na Baba Diamond, moment gani ambayo unaikumbuka ilikuwa ni ngumu sana?
Kumshawishi mpaka kufanya kitu na kukubali kuweza kukusimamia kazi zako. Yeah.
Ni nini ambacho unakumbuka kwamba kwa mara ya kwanza alikwambia kitu gani?
Mimi aliniambia tu usikate tamaa, endelea kupambana, kubali kuwa mtumwa ili uje kuishi kifalme. Ni hivyo.
Kwa mara ya kwanza umemsikilizisha ile nyimbo, akamwambia kwamba tutafanya kazi, na usumbufu wake ulikuwaje?
Kila mtu anakuwa na riziki yake, anakuwa na bahati yake. Mimi kwa kweli nilivyomfuata mzee na kumuelezea shida zangu, wala sikupata usumbufu kusema kweli wa Mungu. Alinipokea kwa mikono miwili na nilichokuwa nakihitaji kukifanya akaniambia nimwimbie, nikamwimbia mzee. Kweli akanielewa, tukafanya.
Kwenye nyimbo yako Baba Diamond kachana, nani alimwandikia ile mistari?
Mistari mimi nimejaribu kufanya kidogo tofauti na watu wengine ambao wanakuwa wanamshirikisha shirikisha kwenye nyimbo zao, wanakuwa wanamtengenezi mzee, wanaharibu. Kwa mimi nikaamua kumtengeneza mzee na mistari kumwandikia, na kweli mzee kafanya vizuri, nashukuru.
Tutegemee kwamba utafanya collab zingine na Baba Diamond ama collab hii na utatafuta collab zingine?
Collab inakuja ila sio na Baba Diamond. Ila yeye kama kwenye video ataonekana, atakuwepo pia.
Nini ambacho kimefanyika hadi this time uko kwa Baba Diamond na sio kule kwa Mwana Gangster?
Matatizo. Matatizo tu hapa na pale ndio kasababisha hivyo.
Matatizo yapi mzee?
Hiyo. Hiyo achana na.
Kidogo tu mzee.
Ujue bwana, katika maisha kuna watu kwamba wanaangalia yao, hawaangalii na yule mtu ambaye kwamba kuna kitu na yeye anakihitaji. Mtu anaona bora ajinufaishe yeye, sio wewe ufike unapopataka. Yaani iko hivyo, mimi sitaki kuongea sana ila iko hivyo.
Kwamba ulikuwa unafanya kazi ananufaika yeye alafu hamna kitu.
Hiyo blog achana nayo.
Umefanya kazi na Mwana Gangster kwa muda gani?
Kama mwaka mmoja.
Na uliachia nyimbo ngapi?
Niliachia nyimbo moja.
Unavyoona ufanyaji kazi wako wewe na Baba Diamond, unahisi utafika sehemu gani?
Nahisi nitafika kwa sababu ni mtu ambaye mwenye moyo wa kufanya kitu, yani anakifanya ikiwa nafsi yake kwamba iko safi kabisa. Unajua jinsi ilivyo, kama mtu mwingine ukishakuja umeshafanya naye labda kashakusupport, umefanya naye nyimbo labda, unajua kutoka naye kwenye interview bwana, tunaitwa hapa tunaitwa hapa, hiyo inakuwa ni maagano mengine tofauti. Lakini mzee kaamua kwamba kijana wangu mimi kila kitu nitashughulika kinachokuhusu wewe. Hii tu kakosa kwa sababu ya bahati mbaya, ndio hivyo kwenye pilika pilika zake. Yeah.
Hadi saizi kuna labda kuna show ameandaa na nini?
Show ipo Idi Mosi itafanyika Tupendane Bar. Itafanyika pale Tupendane, nitakuwepo mimi na Baba Diamond na special appearance wengine watakuwepo tu kibao. Wow.
Kitu gani ambacho unatamani kushare na watu ambao wanakutazama kupitia Shingo TV?
Mimi ninachopenda kushare labda waendelee tu kusupport kazi yangu, umeona. Pia bado nahitaji mchango wao mkubwa, umeona bwana. Yaani ni kitu kama hicho ambacho nakihitaji sana kutoka kwao. Uweze kunisupport nifike na mimi pale ninapopahitaji.
Hiyo ilikuwa ni exclusive interview na msanii wa Baba Diamond. Nikumbushe tu kugusa button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, itakuwa poa sana. Mimi naitwa Su, unaweza kunifollow Instagram, napatikana jina moja tu Su, yani SWH alafu unamalizia TZ.